Naam, sisi hatujambo, natumai na wewe pia hujambo. Karibu katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Chuo bado kiko vizuri, tunaendelea kupokea wanafunzi.
Chuo cha Afya St. Glory chaitunishia misuli NACTE, chasema kitaendelea kusajili wanafunzi.
Kwamba hawaendi polisi, sisi tunachukua kamba pale tunawafunga.
Viongozi bodi ya manyovu AMCOS Kigoma watuhumiwa kwa ubadhirifu wa mamilioni ya shilingi.
Lengo letu ni kufikia maafikiano ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili.
Serikali yaanza mazungumzo na kampuni ya Bharti Airtel kubaini umiliki wa hisa zake. Na uongozi wa chuo cha afya cha St. Glory umesema utaendelea kuchukua wanafunzi kama kawaida, huku ukidai barua waliopewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE haijaeleza kusitishwa kuchukua wanafunzi zaidi ya kusitishiwa utolewaji wa huduma za kitaalam na kwamba watarekebisha dosari ndani ya siku 14. Mkurugenzi wa chuo cha St. Glory Felista Masawe amesema watumishi wa NACTE walipofika chuoni hapo hawakumkuta na kulazimika kuacha barua kusitisha shughuli za kitaaluma kwa mtumishi ambaye ni msimamizi wa mafunzo. Licha ya hayo lakini, mkuu wa kanda ya Mashariki NACTE Amani Makota amesisitiza kuwa chuo hicho hakitaruhusiwa kufanya shughuli za kitaaluma mpaka watakapotimiza vigezo na kurekebisha dosari walizoambiwa. Temaluge Kasuga anatufahamisha zaidi.
Tupo katika chuo cha St. Glory, chuo cha afya kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam, ambapo leo uongozi wa chuo hiki umejitokeza mbele ya waandishi wa habari, mkurugenzi pamoja na mwanasheria wa taasisi hii kuzungumzia barua ambayo umeipokea siku ya Jumamosi kuhusu kusitishiwa kwa shughuli za kitaaluma katika chuo hiki.
Chuo bado kiko vizuri, tunaendelea kupokea wanafunzi kwa sababu katika barua yetu hakuna mahali ambapo pametusitisha kuchukua wanafunzi, tunaendelea kuchukua wanafunzi.
Na tumepewa notisi ya siku 14 kurekebisha hayo ambayo waliyaona ni mapungufu.
Mkurugenzi huyo akasema uamuzi huo haukuwashirikisha.
Serikali ilichukua maamuzi ambayo haijaprove, haijatushirikisha sisi, tukatoa maoni yetu. Sina barua yoyote, ila tuna barua ambayo mheshimiwa ulionayo. Hii barua tumeletewa Jumamosi jioni, ambapo ndio chuo wanafunzi wametangaziwa kuondoka.
Kauli hizo zikatufanya Azam News kufika ofisi za NACTE ambapo msimamo umesalia ule ule wa kusitishwa kwa shughuli za kitaaluma.
Msimamo wa kanseli uko pale pale, amekiuka masharti ya kuendesha elimu, kwa hiyo lazima ayafikie. Akiyafikia yale, tutamruhusu kuendelea na utoaji wa elimu.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha afya cha St. Glory ambacho kipo Kimara jijini Dar es Salaam, na hapa wamekuja kuangalia majina. Kila mtu anaangalia jina lake na wapi amepangiwa kwenda kuendeleza taaluma yake ambayo alikuwa anaichukua katika chuo cha St. Glory.
Upande wa community health walikuwa 47, 27 tumewapeleka Njombe School of Nursing, alafu 20 wanaenda Kahama. Lakini nursing kwa level ya NTA level 5 walikuwa wanafunzi 20, 15 wanaenda Bagamoyo, watano wanaenda Same School of Nursing. Alafu NTA level 4 basic certificate ya nursing walikuwa 15, wote wanaenda Same.
Lakini kuna baadhi ambao wamepatiwa vyuo na baadhi bado hawajui wapi wataelekea. Tupate kuwasikia wanafunzi wenyewe kuhusiana na swala hili.
Kiujumla darasani kwetu tulikuwa wanafunzi 57, lakini majina yaliyokutwa pale ya watu waliosajiliwa na namba zao zilirudi za NACTE ni watu 40 tu, lakini watu 15 tumekosa majina, hatujayakuta. Kwa hiyo tuko hapa tunasubiria hatima yetu ya sisi watu 15 tujue ni ipi.
Tumepigana kwa namna moja au nyingine mpaka tumefikia hatua chuo kimefungiwa na nimepata nafasi ya kuchaguliwa kwenda Bagamoyo. Nimekuwa na furaha sana na namshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea.
Nahisi mwanga wangu wa matumaini wa malengo niliyojiwekea niko nauona.
Baraza la Elimu la Ufundi NACTE, dosari ambazo walikuwa wameziwasilisha katika chuo hiki tayari chuo kimesema kimeanza kuzifanyia kazi, kuzirekebisha ili kuweza kuendelea na kutoa taaluma ya afya kama kawaida. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Viongozi wa bodi ya chama cha msingi cha wakulima wa zao la kahawa Manyovu AMCOS wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma wamenusurika kufungwa kamba na kuburuzwa polisi katika mkutano wa hadhara wa wakulima wakituhumiwa kuungana na chama kikuu cha ushirika wa zao hilo Manyovu kuwahujumu wakulima kiasi cha shilingi milioni 220 kati ya milioni 400 walizopaswa kuwalipa tangu Desemba mwaka jana. Zaidi huyu hapa Jacob Ruviro.
Tujue basi huko
Ni katika mkutano wa wakulima kutoka chama hicho ambao umefanyika eneo la soko la Mkatanga, wakiwaweka kitimoto bodi yao chini ya mwenyekiti Isa Vyuguta.
Kikataa kwamba hawaendi polisi, sisi tunachukua kamba pale tunawafunga.
Ndio maana yake. Hayo maneno.
Hawa kama wana nauli hawana nauli, tunatembea kwa mguu, Kalinzi sio mbali, twende.
Mpaka sasa Kanyovu haijawaletea taarifa kuhusu mauzo yetu na ile fedha itatolewa lini?
Baada ya mjadala mrefu, mwenyekiti wa bodi hiyo Vyuguta akajitokeza mbele ya umma wa wakulima hao akatoa kauli.
Muunde tume kutoka kwa wanachama wa chama cha msingi cha Manyovu. Halafu mchukue bodi, waunganishwe pamoja na nini? Na bodi. Tuende kule kituo cha polisi. Kule kituo cha polisi tuwaombe watuitie uongozi wa bodi ya Kanyovu ili waje tuongelee pale.
Hoja hiyo ikawapandisha mukali baadhi yao, huku wengine wakitaka busara zaidi.
Sasa ni kiguna njia na hawa watu waende watuoneshe huyo Kanyovu ni nani na yuko wapi. Mnasemaje? Tumechoka kuvumilia, tumechoka kusubiri pesa ambazo hatujui, tunayemsubiri hatujui anakuja lini ni Yesu.
Hadi sasa tume teule ya wakulima 10 imeundwa ili kukifikisha polisi chama cha ushirika Kanyovu. Nimefika hapa ambako kuna kiwanda cha Kanyovu na kukutana na meneja wa Kanyovu.
Jambo la kwanza zilikuwa ni kwa ajili ya uendeshaji wa vituo vya CPU kwenye vyama vyote ukiondoa Rumako tu. Sasa pale kwenye hicho kipengele zilitumika zaidi ya milioni 205. Ukiwahoji watu wa Mbanga watakwambia walipokea milioni kadhaa. Haya, mbali na hilo tulikuwa na deni lingine moja la ushuru wa halmashauri kama milioni 40 tulikuwa tunadaiwa. Kwa ukizijumlisha zile hesabu zote ndio zilikuja kukamilisha hiyo hesabu ya milioni mia ngapi? 400.
Pengine umemsikia kwa kina kujua nini kinachoendelea kati ya pande hizi mbili. Kutoka hapa Kalinzi, naitwa Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Mazungumzo yenye lengo la kutafuta maafikiano yenye faida baina ya serikali na kampuni ya Bharti Airtel yameanza Ikulu Dar es Salaam, Tanzania, ikiongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Huu ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli baada ya kuunda kamati maalum yenye lengo la kuangalia umiliki wa hisa wa serikali katika kampuni ya Airtel. Rahabu Fred anatufahamisha zaidi.
Ujumbe wa watu watatu kutoka kampuni ya Bharti Airtel ukiongozwa na mwanasheria mkuu Mukesh Bhavnani uliwasili Ikulu Dar es Salaam na kupokelewa na Profesa Kabudi. Mazungumzo ya faragha yakafanyika ambapo Tanzania yenyewe kwa upande wake ilikuwa na jumla ya wajumbe 15 wakifahamu kibarua chao ni kusaka makubaliano yenye tija kama anavyoeleza Waziri Profesa Kabudi.
Lengo letu ni kufikia maafikiano ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili, lakini pia kwa Tanzania ambayo kama mnavyofahamu Tanzania, serikali ya Tanzania ni mwanahisa katika kampuni ya Airtel, lakini hapa katikati kama mlivyosikia kumekuwa na mambo ambayo serikali hairidhiki nayo katika ubia huu wa kampuni na Airtel. Kwa lengo la majadiliano haya ni kuanza majadiliano ambayo hatimaye tunaamini kabisa yatakuwa na mwafaka na maelewano ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili, yani wao Airtel ambao wana na sisi serikali ya Tanzania katika kampuni hiyo. Kwa huu ndio mwanzo wa majadiliano na hawa wamefika, na ni imani yangu kama ilivyokuwa katika majadiliano mengine, hawa nao tutakuwa na majadiliano yenye tija kwa wao, lakini pia kwa maslahi mapana ya Watanzania.
Mwanasheria wa kampuni ya Bharti Airtel Mukesh akaeleza matarajio yake na kufikiwa kwa matokeo chanya kwenye mazungumzo haya.
We are looking forward to this meeting with the Honorable Minister and committee, and we'll update hopefully a very positive outcome.
Tunaangalia mkutano huu unaoongozwa na Mheshimiwa Waziri na kamati yake, na tumewaeleza hatua zilizofikiwa na tunaamini kwamba tutapata matokeo chanya.
Thank you for the invitation that we've received to meet the people in the government of India, the government of Tanzania.
Tunashukuru wakutana na watu wa serikali ya Tanzania. Nashukuru sana.
Thank you very much.
Kampuni ya Bharti Airtel iliomba kufanyika kwa mazungumzo hayo baada ya kamati iliyofanya uchunguzi kuhusu umiliki wa kampuni ya Airtel Tanzania kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Dr. John Magufuli.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewaonya maafisa mawasiliano wa serikali wanaozembea kutoa taarifa zinazohusu utekelezaji wa mipango ya miradi mbalimbali ya serikali. Dr. Mwakyembe ameitaja hali hiyo inawanyima wananchi fursa ya kupata habari, lakini pia inatoa mwanya kwa watu wenye ajenda mbaya kutoa taarifa potofu dhidi ya serikali. Ramadhani Mvungi anatueleza.
Akiwa jijini Arusha katika ufunguzi wa kikao kazi kinacholenga kuwajengea uwezo maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini, Dkt. Mwakyembe amesema ikiwa yupo afisa habari ambaye kwa namna yoyote ile anakumbana na mazingira magumu ya kutoa taarifa, awasilishe malalamiko yake mara moja, ikiwemo kwa njia za siri, ili kumwepushia hatari ya kupoteza ajira yake.
Utaratibu wa kuwepowepo tu upo upo tu, lakini unalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Tanzania leo inamtaka afisa habari ambaye ni proactive, anajituma. Kama unazuiwa, tuandikie barua, hata kama ni asiri, tutaifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hatua stahili.
Matumaini ya maafisa habari kutoka taasisi na idara mbalimbali ni kwamba baada ya kikao hiki cha Arusha kutajitokeza mabadiliko makubwa ya kimfumo na kiutendaji kwa kutoa taarifa kwa wakati pindi zitakapohitajika, tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Tunaamini sasa wanahabari wanakwenda kupata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa maafisa habari hawa wa serikali, kwa sababu tunakwenda kuwapa mbinu na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba hawakai tu maofisini, hawakali tu taarifa.
Na baadhi ya viongozi wa taasisi fulani fulani au wa viongozi wa manispaa au wa wizara hawajawapa uhuru kamili wale maafisa habari, na kwa hiyo wanaendelea na ule urasimu uliopo. Sasa hii inamfanya afisa habari anakuwa na kazi ngumu sana ya kufanya kazi zake.
Tunakoelekea dunia nzima, hakuna kitu kinaweza kufanikiwa bila mawasiliano ya mkakati. Na mawasiliano ya mkakati sio yale ambayo tulikuwa tunafanya zamani kwamba wape watu taarifa. Hapana, washirikishe watu kwenye taarifa zako. Pokea yale ambayo wanayasema kuhusu taarifa ulizowapa. Badilisha yale ambayo wamekuambia uyabadilishe.
Kama ilivyo kauli mbiu hapa kwamba mawasiliano ya kimkakati yanaweza vipi kuchagiza Tanzania viwanda, na hili ndilo kusudio hasa la uwepo wa wadau hawa wa mawasiliano kutoka taasisi, idara mbalimbali za serikali, namna ambavyo wanaweza kutumia nafasi zao katika kutoa taarifa mbalimbali kwa umma kuhusu utekelezaji wa miradi na masuala mbalimbali yanayotekelezwa katika serikali kwa hivi sasa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Baraza la Wawakilishi Zanzibar lasema idadi ndogo ya wawakilishi wa upinzani haiathiri vikao vyake. Wafuasi wa NASA wasema kiongozi wao Raila hajawasaliti kwa kukutana na Rais Kenyatta. Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma amesema kutokuwepo kwa idadi kubwa ya wawakilishi wa upinzani hakuathiri shughuli za vikao vya baraza hilo. Mgeni ameyasema hayo katika ufunguzi wa mabunge ya Jumuiya ya Madola tawi la Zanzibar yaliyowashirikisha vijana 50 kutoka Unguja na Pemba. Mtumwa Said anatueleza zaidi.
Naibu Spika amesema vikao vya Baraza la Wawakilishi vimekuwa vikienda vizuri, kwani wawakilishi waliokuwepo walichangamsha baraza hilo na kuioji serikali mambo muhimu ambayo inaisaidia serikali kufuatilia masuala mbalimbali ya maendeleo.
Namna gani waheshimiwa Wawakilishi wanavyoihoji serikali, sioni kwamba kuna tofauti kubwa, kwa sababu mara nyingi sana unaona kwamba ndani ya baraza zimeingia sura mpya katika kipindi hiki, lakini vijana ambao wako tayari kuhoji mambo ya msingi serikali.
Aidha, amevitaka vyama vya siasa kujiwekea utaratibu maalum wa kuwashirikisha vijana kuingia katika vyombo vya kutunga sheria ili kuwajengea uzoefu wa kujiamini wanapokuwa viongozi hapo baadaye.
Mlichotuonyesha leo hii kimedhihirisha kwamba taifa letu lina vijana wazuri wenye vipaji na uwezo mkubwa wa kuchukua nafasi za uongozi.
Katika kikao hicho, vijana wameonyesha uweledi wa hali ya juu kwa kuchangia mswada wa sheria ya kuimarisha elimu Zanzibar pamoja na maswali ya nyongeza.
Kuweza kujenga mahusiano bora na makao makuu, lakini pia na nchi tofauti na kuweza kushiriki mikutano ya kimataifa, ili pia tawi la Zanzibar fursa zinazopatikana za kielimu, za kiuchumi pamoja na katika nyanja tofauti, basi na sisi pia kwa upande wa Zanzibar tunazichangamkia na kuweza kuwaletea Wazanzibari na faida.
Sasa kwa upande huo, manake ni kwamba imetupa nafasi serikali kikamilifu kuyaeleza yale ambayo wanajamii, kwa maana sisi ni wawakilishi wa vijana, wametutuma na sisi tumepata fursa, serikali imetushirikisha, imekuja kutupa nafasi sasa tueleze kile ambacho kipo, kwa maana ya kwamba kuyatekeleza yale ambayo mahitaji moja kwa moja ya vijana.
Serikali inaendelea kuchukua hatua kali za kisheria juu ya wote watakaobainika kushiriki katika kadhia hii, ikiwemo wafanyaji na wale wote wanaoshiriki katika kuwalinda na kuwakingia kifua wahalifu wa udhalilishaji.
Zanzibar imeadhimisha siku ya mabunge ya Jumuiya ya Madola hapa katika Baraza la Wawakilishi, ambapo wabunge vijana kutoka sehemu mbalimbali wameshiriki bunge hili. Lengo tu ni kuwajengea uwezo wa bunge hawa kuwa viongozi wazuri hapo baadaye. Kumbuka kwamba ni vijana walioshiriki katika bunge hili ni wametoka katika mabaraza ya vijana, ambao mabaraza haya ndio yameunga bunge hili. Kutoka Zanzibar, Thomas Saidi, Azam News.
Hali ya amani imeendelea kutawala Zanzibar tofauti na miaka michache iliyopita ambako kulikuwa na vitendo vya watu kumwagiwa tindikali, watalii kushambuliwa na vile vile milipuko ya hapa na pale. Mambo hayo kwa sasa yamesalia kuwa historia. Leo katika studio zetu tumetembelewa na mkuu wa idara ya itikadi na uenezi ya CCM Zanzibar, Catherine Peter Nao, na nilizungumza naye kuhusu hali ya kisiasa, hasa upinzani uliokuwepo wa vyama vya CCM na CUF.
Yale mahitaji ya wengi manake sasa yanatekelezeka. Maana kwanza amani na utulivu imeweza kuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu hawana sababu ya kuingia barabarani wala kuleta ushauti, kwa sababu amani na utulivu yapo, na yale pengine ambayo yalikuwa yanakosekana na yanapatikana, serikali inatekeleza.
Kulifika wakati watu hata kuzikana ilikuwa shida. Sasa hivi hali hiyo imefikia hatua ipi kwamba watu sasa wanaenda kuzikana bila kujali itikadi?
Kwa kiasi fulani jambo hilo sasa limekuwa vizuri sana. Watu wanatembeleana, wanazikana, wanakwenda kushughuliana, wanaoleana. Kwa hiyo kwa kiasi jambo hilo sasa tuko vizuri. Dr. Shein ameweza kulisimamia vizuri, kuyaondosha hayo mambo ya ubaguzi.
Dr. Shein anatimiza mwaka wa 8 sasa tangu kuwa rais kule Zanzibar. Kufuata ilani ya uchaguzi ya CCM, naweza kusema anajivunia nini?
Ameweza kutekeleza kudumisha amani na utulivu. Sasa ukiwa kiongozi na ukaweza kudumisha amani na utulivu, hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini na yale mengi ambayo watu walikuwa wanayatarajia, wanayataka kwa muda mrefu, huduma za jamii yameweza kupatikana kwa upana zaidi, uwazi na uwajibikaji umekuwa ni mpana zaidi kwa sasa.
Kuna swala ambalo Zanzibar limekuwa likiumiza vichwa vya watu, swala la unyanyasaji wa watoto, wanawake. Tumeshuhudia kuna kesi inaendelea, lakini watu wanafurika sana mahakamani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kinaiongoza serikali kule Zanzibar, mmechukua hatua gani kiasi kwamba sasa kunaonekana kwamba kuna watu wanafunguka kuelewa kwamba haya mambo ya vitu, matendo kama haya yakitokea basi kuyanyamazia tu yanakwisha?
Tumeweza kwanza kupaza sauti na kushirikiana na serikali na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuona wanatunga sheria kali. Kwa hiyo sheria ile ndio imeweza sasa watu kuwasukuma.
Sheria kali gani ambayo imetungwa hivi sasa tunaweza kusema?
Sheria namba 2 ya mwaka 2018 Katika vipengele vyake vingi ambavyo sasa hivi vinawafanya watu waweze kutoka ni kutokuwa na dhamana. Ukiacha mambo mengi, lakini hili moja kwamba mtuhumiwa akikamatwa hana dhamana. Kwa hiyo kama kesi yako itakwenda miaka 10 na wewe utakaa ndani miaka 10.
Kwa tunaweza kushuhudia kwamba sasa kesi nyingi hazitamalizwa kifamilia zaidi.
Naam kabisa, hazitaweza. Na watu ndio maana sasa ukaona kila mtu anajaribu kusema na mimi na mimi.
Kuna swala linatokea hivi sasa la wafuasi wa chama cha upinzani kuhama kuhamia chama kingine, na zaidi wengi wanatoka Chadema kwenda CCM. Ni wimbi ambalo limejitokeza hivi sasa. Hatusikii Zanzibar wanachama wa CUF kuhamia CCM kwa kishindo hivyo, au CCM kuhamia CUF kwa kishindo.
Wapo wengi sasa, nataka niseme kifua mbele, wapo wengi wanachama wa CUF wameamua kwamba tunaachana na hayo, tunaachana na chama chetu cha upinzani, tunakuja huku. Lakini siasa zetu huwezi sasa ukashuhudia lile wimbi la kwamba watu na mimi na mimi, ndio utamaduni wenyewe wa siasa zenyewe zilivyo.
Kulikuwa na msemo Zanzibar ni njema atakaye na aje. Katikati kukawa na vurugu vurugu, mabomu, watu kumwagiwa acid. Unaelezaje Zanzibar sasa hivi?
Sasa kumekuwa amani na utulivu imeimarika. Ndio maana unaona kuna mradi mkubwa wa Fumba. Watu wanaweza akafikiria mtu akatoka mbali akaja kununua nyumba Fumba. Wakati ule ulikuwa huwezi kuja kuwekeza jambo kama lile, lakini sasa kwa maana huo ni ushuhuda tosha kwamba sasa amani imekuwa nzuri, imeimarika, na ndio maana watu wanaamua kuja kuwekeza miradi mikubwa mikubwa. Kesho kutwa tutashuhudia hoteli kubwa Mtoni Marine, uwekezaji mkubwa tu unafunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni mambo mazuri, ni kwamba amani sasa na utulivu imeimarika.
Mkuu wa idara ya itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Catherine Peter Nao alipokuwa akizungumza na mwenzangu hapa Charles. Muungano wa upinzani nchini Kenya NASA umekutana na waandishi wa habari na kuwaeleza kuwa sasa uko kwenye mstari mmoja na kwamba hakuna usaliti baada ya kiongozi wao Raila Odinga kukutana na Rais Uhuru Kenyatta mwishoni mwa juma lililopita pasi wao kufahamu. Itakumbukwa kwamba viongozi hao walikutana ikawa kama kimya kimya, maana viongozi wenza wao wakiwemo wa NASA na naibu rais William Ruto hakuwa na taarifa zozote juu ya hilo. Ben Mongonda na taarifa kamili.
Katika mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliita hatua ya kukutana kwao ni hatua ya kuwaunganisha Wakenya na kwamba sasa wao ni ndugu. Leo mbele ya waandishi wa habari, viongozi wa upinzani nchini humo NASA, baada ya kikao kilichodumu kwa saa kadhaa, wakajitokeza na kuonyesha umoja licha ya juma lililoisha viongozi Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi kusema hawakuwa na taarifa za mkutano huo.
Leo tumepata nafasi ya kumsikiza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusu majadiliano ambayo walikuwa nayo na Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Ijumaa tarehe 15. Tungependa kusema kwamba sisi kama Summit tumesikiza vile ametueleza, tumeuliza maswali, amejibu na ametueleza kinaganaga vile walivyozungumza, na sisi tunataka tuseme kwamba hatujekuwa watu wa kusema hatutaki mazungumzo katika taifa letu. Tunataka majadiliano, kwa sababu nchi ya kidemokrasia ni lazima watu wajadiliane, wasikizane ama wasisikizane. Kwa hivyo msimamo wetu kama NASA ni kwamba tulisema tuko tayari, na hata sasa tuko tayari, kwa sababu tunataka majadiliano ya kikweli, ya haki, ambayo yatahusisha watu wote, ambayo hayatakuwa ya kuweka utengano katika taifa letu.
Lakini kikao chao na wanahabari hii leo ni kama msemo wa Kiswahili, ukijua hili mwenzako analijua lile, hasa baada ya wachambuzi wa siasa nchini Kenya kutafsiri hatua ya kiongozi wa NASA Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kukutana pasipo wenzao kujua. Hapo kesho ndipo hasa inatarajiwa kuwekwa wazi kwa wananchi wa Kenya ni nini hasa ambacho Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamekubaliana, kama ambavyo waliweka bayana juma lililopita.
Matarajio ya Wakenya wengi kuhusu taarifa ya NASA hapo kesho ni kujua hasa endapo matakwa ya NASA yamesikilizwa na kupatiwa majibu na Rais Uhuru Kenyatta. Ben Mang'onda, Azam News.
Na basi kujadili hilo nimezungumza na Remi Murule, mwandishi wa habari nchini Kenya.
Mkutano huo wa Uhuru na Raila umepokelewa kwa ukiangalia kwa jumla, Wakenya wengi wameupokea vizuri, wengi wameukaribisha na wanaona ni kama ni mwamko mpya katika taifa la Kenya. Sasa kwa ujumla Wakenya wameupokea mkutano huo kwa uzuri sana.
Aha.
Naam.
Kwa viongozi wenza wa NASA, kwa maana ya muungano wa vyama vya upinzani nchini Kenya, wameonekana wazi wazi, nikiwa namaanisha Wetangula, nikiwa namaanisha Kalonzo Musyoka na hata Mudavadi na hata aliyeko Sweden Miguna Miguna alitwiti wazi wazi akaonyesha kwamba hawakuwa na taarifa na kukutana huko kwa kiongozi wao Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni kusema ni usaliti.
Si usaliti kwa maana ukiangalia mkutano wa Raila na Uhuru, watu wengi uliwapata ghafla. Lakini kile ambacho naweza sema ni kwamba kwa kawaida ukiangalia mkutano wa Uhuru na Raila alikai jambo ambalo limewashtua Uhuru na Raila wenyewe, kumaanisha kwamba ni jambo ambalo huenda walikuwa wamepanga kuanzia awali, ila tu hawakuwa wamewafahamisha wenzao, kama vile Raila hakuwa amewafahamisha wenzake katika muungano wa NASA. Na vile vile kuna tetesi pia kwamba Uhuru hakuwa amemfahamisha Ruto, naibu wake, kuhusiana na huo mkutano, kwa maana ulionekana ni kama wangehusisha hawa watu, huenda basi mkutano huu ungechukua muda mrefu kushinda vile imefanyika hivi sasa. Sasa ilikuwa ni lazima hawa wawili wakutane kwanza, ndiposa wataenda waeleze wenzao kuhusiana na yale ambayo wamekubaliana.
Kwa hivyo
Lakini wangehusishwa kuanzia hapo mwanzo, huenda shughuli ingejivuruta sana.
Lakini huo si ndio usaliti wenyewe? Kwa nini tangia awali kumbe kulikuwa kuna mazungumzo mazuri tu ya kuelewana baina ya kinara Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta?
Utapata kwamba tangu kuapishwa kwa Raila kumekuwa na kutoaminiana katika NASA, na kulikuwa na tetesi kwamba pia huenda wale viongozi wengine wa NASA walikuwa wamepanga kukutana na serikali, hiyo ni Uhuru na naibu wake, na kumtenga bwana Raila. Sasa ikaonekana kwamba Raila alikimbia akawapita mbele kwenda kufanya yale mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta. Na hii leo katika kikao ambacho wamekuwa nacho leo, wamekubaliana kwamba mkutano, Raila ameweka wazi yale ambayo walikubaliana na Uhuru, na hivyo kutoa ile dhana ya usaliti, kwa maana kama ingekuwa ni usaliti hangekutana na wale viongozi wenza katika mkutano wa NASA na kuwajulisha yale ambayo wamekubaliana nayo na Uhuru.
Tuna taarifa kwamba bunge la wananchi sasa limefutwa. Hii ndiyo tafsiri yake ni nini hasa?
Naam, limefutiliwa mbali. Na hatua ya kufutilia bunge wananchi mbali, unanipata Yvonne?
Na kupata vyema.
Ya naam, hatua ya kufutilia bunge wananchi mbali imetokana na hatua kwamba bwana Raila kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ni kutambua kwamba kuna serikali inayoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hivyo basi Raila alikuwa amebuni mabunge haya ya wananchi ili kuunda serikali mbadala.
Pamoja na kwamba makubaliano hayajawekwa wazi kwa wananchi mpaka hivi sasa, tutegemee nini sasa?
Kile kitu ambacho wananchi wanaweza kuwa wanatarajia kutokana na hayo makubaliano ni kwamba kuna yale mambo ambayo NASA kama muungano ilikuwa inashinikiza, kama vile mabadiliko katika sheria ya kura, usimamizi wa kura, utapata haki za watu ambazo serikali ilikuwa inaonekana ni kama imezihujumu, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa mahakama na kadhalika. Ndio baadhi ya mambo ambayo tunatarajia yataangaziwa katika yale makubaliano ambayo walifanya na Rais Uhuru Kenyatta.
Ni Remi Murule huyo, mwandishi wa habari kule Kenya, akizungumza na mwenzangu Ivona kwa njia ya Skype. Chama cha Wananchi CUF kimesema kitakuwa na vikao vitakavyowajadili wanachama wake wakiwemo madiwani walioshiriki uchaguzi wa ubunge jimbo la Kinondoni kwa kumnadi mgombea wa Chadema Salum Mwalimu. Vikao hivyo vitaketi baada ya kuwepo tetesi kuna mpango wa kuwavua wanachama madiwani wote walioshiriki kukisaliti chama hicho kwenye uchaguzi wa Kinondoni, kama anavyoeleza naibu katibu kamati ya ulinzi CUF Masudi Omari.
Ikiwa unajua kwamba chama cha CUF kimesimamisha mgombea, lakini wewe mtu wa CUF ukamfanyia kampeni mgombea wa chama kingine, Maana yake ni kwamba umevunja katiba. Sasa kama unafahamu hivyo, maamuzi ya vikao yatakapokuja basi utashughulikiwa tu. Sisi hatuwezi kumwonea huruma. Ikiwa tuliweza kuwaondoa wabunge, hatuwezi kushindwa kumuondoa mwanachama mwingine yoyote yule ambaye atakayekuja kukisaliti chama.
Mvua zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini imesababisha madhara makubwa huko wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, ikiwemo watu watatu kufa maji pamoja na kuharibika kwa daraja la Lukozi linalounganisha majimbo ya Mlalao na Lushoto na kusababisha kukatika kwa mawasiliano. Mvua hiyo kubwa ambayo imenyesha Machi 10 kuanzia majira ya saa 12 jioni mpaka saa 8 usiku pia imesababisha uharibifu wa mazao shambani. Mariam Shedafa ana taarifa kamili.
Hapa ni Lukozi na nyuma yangu kama unavyoona ni daraja ambalo limevunjika baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya jimbo la Lushoto na Mlalo. Kuvunjika kwa daraja hilo la Lukozi kumesababisha adha kubwa kwa wasafiri, kwani ukitaka kwenda Lushoto au Mlalo ni lazima utembee kwa miguu ili kuvuka upande wa pili kwenda kupanda gari.
Lakini watu kishangaa serikali yetu baada ya kutujengea daraja wanafukia daraja kwa kuweka mawe ambayo ni mchanga wa kawaida. Sasa hii hata kama ikaja mvua kesho ya kawaida inazoa, adha inakuwa pale pale.
Ushauri wangu ni hii barabara itengenezwe haraka ili watu wengine wasipate hasara.
Kwa sisi watu wa magari, tangu juzi tuko hapa tumeathirika kwa mambo makubwa sana. Tumekosa hela, jambo la kwanza, na abiria tunateseka mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hatujui mwafaka unaendelea hapa kushuka daraja ni kitu gani.
Licha ya kubomoka kwa daraja, lakini pia kuna madhara mengine yaliyojitokeza ikiwemo watu watatu kufariki dunia huku katika kata ya Manoro na Rangwi.
Kumekuwepo na uharibifu hasa nyumba karibia nyumba za makazi 28 zimeharibika. Nyumba zilizokuwa zimejaa maji ni karibia nyumba 22. Lakini pia katika maeneo ya mashamba hekta 25 za pamba zimeharibika. Haya ni maeneo ya Umba. Hekta 65 za mazao mbalimbali nazo hali kadhalika zimeharibika.
Kwa sasa TANROADS wameshaanza zoezi la ujenzi wa daraja hilo kwa dharura, ambapo kwa mujibu wa msimamizi wa ujenzi huo amesema utachukua muda wa siku moja.
Taarifa tulipata jana na jana inabidi tuje tufanye organization ya kuhusu mitambo. Na sasa tumeamua tuanze kupanga mawe kwanza kupitika kwa muda. Na nategemea hadi leo hadi kesho asubuhi njia inaweza kupitika.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Makala ya Ufunguo leo inakupa siri ya kutatua tatizo la uhaba wa walimu nchini. Mzee aliyeona baada ya miaka 20 awa balozi wa huduma za upasuaji macho.
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Na sasa tuungane na Faraja Sendegea leo akija na siri ya kumaliza tatizo la uhaba wa walimu katika shule hapa nchini.
Ualimu ni kazi msingi inayopaswa kufanyika kwa uhakika, vinginevyo ni sawa na kuandaa taifa legevu kiuweledi na lenye fikra tegemezi.
Ni kama timu ya mpira isiyokuwa na kipa, hiyo haiwezi kuwa timu iliyokamilika. Kwa hiyo mwalimu ni kiungo muhimu sana. Walimu wanalipwa vizuri. Ukizilinganisha kada zote ambazo ziko nchini, sekta zote, walimu ni sekta ya 4 katika kulipwa vizuri. Lakini kinachokosekana ni motisha.
Jitihada za serikali ni pamoja na elimu bure. Mafanikio yake yamekuwa ni ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni, lakini changamoto zimeendelea ikiwa ni pamoja na mazingira ya kufundisha na kujifunzia. Takwimu za elimu msingi mwaka 2016 zinaonyesha kuwa nyumba za walimu katika shule za msingi ni 43,210 kati ya nyumba 229,218 zinazohitajika. Uwiano wa darasa kwa mwanafunzi kwa shule za msingi ni 1 kwa 73, ikimaanisha kwamba wanafunzi 73 wanatumia darasa moja badala ya wanafunzi 45. Hata hivyo, changamoto hizi hazijaondoa imani kwamba ualimu ndio kazi yenye usalama mkubwa wa ajira. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa uwezo wa mwaka 2015-16 ambapo asilimia 78 ya walimu walikiri hivyo.
Mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Ualimu cha Dar es Salaam, DUCE, Luka Mkonongwa, analiona hili nje ya mipaka ya Tanzania pia.
Juzi nilikuwa Uingereza, tumeona kule tulikuwa tunauliza maswali ya kwa mfano, tulikuwa tunataka kujua kama wenzetu kazi ya ualimu kama ni kivutio au la. Watu wakasema uchumi unapokuwa umekuwa mzuri, watu wengi wanahama kwenye kazi ya ualimu, lakini uchumi ukiwa mbaya, watu wengi wanarudi kwenye ualimu. Kwa nini? Kwa sababu kumbe kazi ya ualimu ni kazi ambayo tunasema yani iko secure. Yani ni kazi ambayo ni salama zaidi na inaleta matumaini zaidi kuliko sekta nyingine watu wanazoajiriwa nazo. Sasa kama ni hivyo, kumbe nchini kwetu sisi tungeboresha mazingira ya ualimu, tungetegemea leo hii shule zote ziwe zimejaa.
Itakumbukwa kabla serikali haijaamua kuwahamishia baadhi ya walimu wa sekondari katika shule za msingi, shule za msingi nchini zilikuwa na upungufu wa walimu 97,193. Je, uhaba huo wa walimu unaweza kumalizwa vipi? Projestus Mtalemwa ni mtaalamu wa sayansi ya elimu na ufundishwaji, yeye akifanya kazi kama mratibu katika shule binafsi ya Rightway.
Haijaweza kuwekwa vizuri kisera, hasa kwa shule za umma kama ulivyosema kwamba ongezeko la idadi ya watu sambamba na mahitaji ya msingi ya ongezeko la hiyo idadi ya watu linaambatana vipi na watoa huduma katika ongezeko hilo. Ningeshauri turudi tu kuweka jukumu la kuongeza na kupanua zile shule kadiri ya vitabu vya nukuu vya vizazi na vifo ndani ya vijiji kama serikali ilivyofanya vizuri sasa hivi. Ile inatoa changamoto kwamba ongezeko la watoto lingekuwa linaonekana tangu mwezi wa kwanza wa kuzaliwa, na hivyo kijiji au kata husika inaanza kujiandaa na ongezeko la watoto katika mwaka fulani katika shule yao. Kwa hiyo hilo lingeondoa tatizo la vyumba kwa mfano vya madarasa. Pia hilo lingebashiri hata mahitaji ya ongezeko la walimu katika shule husika, na serikali ingeliweza kuona kirahisi sana katika mfumo huo.
Elimu inaweza kuwa bora ikiwa maoni ya kitaalamu yatapewa nafasi. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Hivyo umesikia kazi ya walimu ni wanasema iko secured, kwamba kuna wewe kwa nini uliacha walimu kaja kwenye utangazaji?
Tangu lini mimi nilikuwa mwalimu? Mama yangu ndo mwalimu mstaafu.
Okay. Wakazi wa mtaa wa Nyakabale, kata ya Mgusu, halmashauri ya mji wa Geita, wamemtelekeza kwa mwenyekiti wa mtaa huo Elius Ndalahwa mwili wa marehemu Zakaria Shaban anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na polisi jamii wa eneo hilo. Tukio hilo limetokea jana kisha wananchi hao kuulaza kwenye kitanda cha mwenyekiti na kuushushia chandarua kutokana na kile kinachodaiwa ni kutokana na tuhuma za mwenyekiti huyo kutojihusisha kwenye tukio hilo licha ya kupigiwa simu bila mafanikio yoyote. Zaidi tumsikilize Esther Sumira.
Amekaa kituoni siku 6 ya 7 ndo akawa amefika nyumbani akiwa yuko hoi sana. Akiwa yuko hoi sana, hali yake iko vibaya sana. Anadai kwamba hizi siku ambazo mlikuwa hamnioni natokea kituoni, hali yangu imewachanganya. Wakaniuliza kwamba ndugu, unaweza kufika nyumbani? Nyumbani ni wapi? Mimi ni Nyakabale.
Alipolala akaniambiaje, mimi kwa kweli hao wa polisi jamii wameniumiza mno. Yaani akakomea hivyo hivyo tu, wameniumiza mno wa polisi jamii, siponi hata kupona. Akawa ameacha na kuongea.
Kutokana na hali ya marehemu kuwa mbaya, ndugu ilibidi wampeleke zahanati ya Nyakabale, lakini walipewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi, na alifariki muda mfupi akipatiwa matibabu.
Tumefika pale kwenye hospitali ya mkoa, mara inatakiwa pesa za cheti, mara daktari sijui shilingi 10,000, mara kitanda shilingi 25,000, mara madawa shilingi 30,000.
Ikabidi tumpeleke kwenye wodi. Mimi mwe hospitali kidogo ni na mimi labda mungenisikia na mimi nimeanzisha zali humo. Ilibidi nimkamate yule nesi kwamba ulifanyaje uongo kuniambia kwamba dawa hazipo za kununua nje, na baada ya kuona marehemu ndugu yangu amefariki hapa ukafanya ukazileta hizi dawa hizi.
Ni nyumbani kwa marehemu Zakaria. Nimeweza kufika katika familia hii na kuweza kujua nini chanzo cha wao kuhususia mwili wa marehemu na kuukabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji hiki.
Sasa tutamzikaje? Viongozi hawapatikani, tufanyeje? Ndo kubeba.
Waathirika wakubwa wa tukio hili ni wanawake baada ya waume zao kusadikika kupigwa na polisi jamii, na hivyo wanawake hao kuchukua jukumu la kubeba mwili hadi kwa mwenyekiti wa mtaa huu.
Sasa waume zetu wakienda mlimani kutafuta hela ndio tena wanakamatwa, wanapigwa na uwawa. Sasa wataisha.
Kuna wanaume wameshakimbia familia zao, wengine wamevunjwa miguu, vingine viuno.
Aidha, wananchi wenye hasira kali walijichukulia sheria mkononi kwa kukichoma kituo cha polisi jamii kilichopo mtaa wa Nyakabale kilichojengwa na GGM kutokana na tukio hilo. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Kufuatia chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kumtangaza Rais Pierre Nkurunziza kuwa kiongozi mkuu wa kudumu wa chama hicho, uamuzi huo unachukuliwa kama kuimarisha chama chao wakati Burundi ikijiandaa kurekebisha katiba yao. Endapo uamuzi huo utapitishwa kwenye kura ya maoni, Rais Nkurunziza ataendelea kuongoza taifa hilo hadi mwaka 2034. Na basi kuliangalia hilo nimezungumza na Ramadhani Kibuga, mwandishi wa habari na mkazi wa Burundi.
Kwa kweli ni vigumu kujua maamuzi yamepokelewa vipi, manake watu wengi wamesikiza tangazo kwa makini sana kwamba kamati kuu ya chama cha CNDD-FDD kimemtangaza Rais Nkurunziza kuwa ni kiongozi wa milele au niseme kiongozi wa maisha. Ni neno hapa ambalo hata ni vigumu kulitafsiri, manake linatumiwa kwa jina la Kirundi, wanasema kwamba ni imboneza ya amaho, maana yake ni kiongozi wa kudumu, kiongozi wa wakati wote. Kwa hiyo mpaka sasa hisia nyingi hazijazichomoza, lakini wengi wanaona kwamba ni mwendelezo tu, maanake ni kiongozi ambaye ameonekana mwenye ushawishi mkubwa kwenye chama tawala, na wengi wanaamini ni mwendelezo wa kile ambacho kinaonekana kwamba ni udhibiti wake kikamilifu chama tawala CNDD-FDD.
CNDD-FDD inahamasishwa na nini hasa? Ni uimara tu ama ni ushawishi tu wa Nkurunziza ndio ambao umewasukuma wao kufikia haya maamuzi, ama kuna lingine zaidi ya hilo?
Mimi nadhani kwamba mengi sana hisabu kwa mujibu wa uchaguzi na pengine mustakabali wa uongozi wa taifa hili. Unafahamu kwamba 2015 Rais Pierre Nkurunziza alichagulisha katika muhula wa tatu katika kile ambacho kilisababisha mzozo mkubwa wa kisiasa wa hapa nchini. Kwa hiyo leo tunaingia katika safari nyingine. Mwezi wa 5 kutakuwa na marekebisho ya katiba mpya, na kama katiba hiyo itapitishwa, basi itamruhusu Rais Nkurunziza kuendelea na uongozi wa taifa hili kwa mihula mingine miwili ya miaka 7 kuanzia mwaka 2020. Maanake anaweza kaongoza Burundi hadi mwaka 2034. Kwa hiyo kwa mtazamo wa wengi ni hesabu za kiuchaguzi kwamba anapeleka ujumbe kwamba yeye ndiye anashikilia mikononi chama na kwamba huyu kiongozi ambao wamemchagua leo kwamba ni kiongozi wa muda wote, huyu huyu ndiye ambaye atakuja kusimama kwa tiketi ya chama tawala katika chaguzi zinazofuata.
Kibuga, nadhani kwenye kura maoni Nkurunziza atapata turufu?
Na nadhani kwamba hatua hizi ambazo zinachukuliwa ni kama somo ya yale ambayo ilitokea mwaka 2015. Wengi waliona kwamba ni mambo ambayo yamekuja kunako dakika za mwisho, lakini sasa hivi unaona kwamba mchakato unaanza mwaka 2018, lakini kilele chake ni mwaka 2020 na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nadhani kwamba Rais Nkurunziza pamoja na timu yake nzima wamesoma kwamba moja makosa kubwa aliyofanyika 2015 ni kupeleka maji, ni kutengeneza mambo kunako dakika za mwisho. Ndio maana wameamua kutengeneza hivi, maanake kuandaa watu kwamba huyu kiongozi ambaye wa sasa ndio kiongozi ambaye tunategemea kuwa naye mwaka 2020. Kwa hiyo nadhani ni mfumo mpya ambao wamechukua wa kutengeneza mambo yatengenezwe kabla, badala ya kusubiria bado miezi mingapi uchaguzi ufanyike. Hapo ndio nakuja kuleta maamuzi mapya, lakini watu wafahamishwe kwamba huyu ni kiongozi wa kudumu na huyu ndio kiongozi ambaye anachorewa mustakabali wa uongozi wa taifa hili.
Ni Kibuga Ramadhani huyo mwandishi wa habari kule Burundi alipozungumza na Ivona.
Mzee Rajab Hassan ambaye aliishi miaka 20 akiwa haoni amezungumza na Azam News na kusema kuwa hali yake ya macho tangu afanyiwe upasuaji ni nzuri na amekuwa balozi wa kuwashauri wenye matatizo ya upofu kutokata tamaa. Mzee huyo baada ya kuishi na upofu kwa miaka hiyo 20 alifanyiwa upasuaji wa macho na madaktari kutoka nje waliofika katika hospitali ya Ubwari wilayani Muheza. Zaidi na Mariam Shedafa.
Nimefika hapa nyumbani kwa mzee Rajabu Hassani ambaye mwaka jana alifanyiwa upasuaji wa macho katika hospitali ya Bwari iliyopo hapa wilayani Muheza baada ya kukaa miaka 20 akiwa haoni. Na hivi leo nimefika hapa ili kujua maendeleo yake toka afanyiwe operesheni hiyo na ni kazi gani hasa anayoifanya ili kujiingizia kipato.
Macho, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninatoka nyumbani kwangu, ninakwenda kama ulivyoniona pale nikipanda kwenye ile ngazi nikija nyumbani kwangu, ninatoka hospitalini. Kuliko hapo mwanzo nilikuwa siwezi kutoka hospitalini kuja nyumbani kwangu, naona ni kitu cha ajabu. Nilikuwa nafungua kamba kiunoni kama mbuzi ili niweze kuja nyumbani. Sina kazi ya kuweza kusema nitaifanya, kwa sababu ugonjwa huu wa macho haitakiwi uiname wala ukae kwenye moshi wala ubebe kitu kizito. Hilo ndio tatizo langu kubwa.
Na hapa mzee Rajabu akazungumzia maisha ambayo anaishi kwa sasa ukilinganisha na hapo awali.
Maisha yanataka wewe mwenyewe unayatafuta mwenyewe, sio ya kutafutiwa na mtoto au na mtu mwingine. Ni matatizo. Yeye anayekutafutia ana mtoto wake anataka kusoma, yeye anayekutafutia ana shughuli zake, anataka kuvaa vizuri, anataka kula vizuri. Kwa hiyo sio tatizo rahisi kulimudu. Ni utakachopata ukatia mdomoni, basi unashukuru.
Mzee huyo amekuwa balozi mzuri kwa watu ambao wanaishi na matatizo ya upofu wa macho kwa kipindi kirefu na kuamini kuwa hawatapona.
Jana tu nimepata ugeni kutoka Mombasa. Walikuwa wamesema Mzee Rajabu ni nani? Na ndio maana natembea na gazeti hilo, kweli ni balozi kweli. Na wanakuja na wapa moyo.
Na hapa mzee Rajabu anatudhihirishia kuwa anaona kwa kusoma gazeti hili.
Ndugu zangu wa Tanzania, sio hadithi. Mimi nasoma nikionyesha kidole changu. Aliyeishi na upofu miaka 20 anaona akiwa uzeeni. Na picha hizi ya kulia kabisa ni Mheshimiwa Bwana Kikwete. Huyu wa katikati Mheshimiwa Bwana Magufuli, mzee wa haki.
Ni kama ndoto, lakini ndiyo ukweli wenyewe kwamba mzee Rajabu ameishi miaka 20 akiwa haoni, lakini baada ya kufanyiwa upasuaji kwa sasa mzee huyo amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Na tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Chuo bado kiko vizuri, tunaendelea kupokea wanafunzi.
Chuo cha afya St. Glory chaitunishia misuli NACTE chasema kitaendelea kusajili wanafunzi.
Kwamba hawaendi polisi, sisi tunachukua kamba pale tunawafunga.
Viongozi bodi ya Manyovu AMCOS Kigoma watuhumiwa kwa ubadhirifu wa mamilioni ya shilingi.
Lengo letu ni kufikia maafikiano ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili.
Serikali yaanza mazungumzo na kampuni ya Bharti Airtel kubaini umiliki wa hisa zake. Basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari hapo. Tunakushukuru sana umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Wakati umewadia, usiende mbali kwa ajili ya mshike mshike viwanjani.
Ivona.
Mashabiki wa michezo, Yanga waipumulia Simba. Mengi atakupa Patrick. Mimi nawatakia usingizi mwema, au sisi tunawatakia usingizi mwema, lakini kabla usingizi huo, mshike mshike.